Kwa mshikaji kama vile nakufananisha hivi. Sasa mbona unanivuta? Nimekukosea nini? Mbona unanivuta?
Tulia Zakayo, usiwe na hofu, mimi niko sawa. Nimekuita huku chemba kidogo ili tusionekane na watu. Nataka nikuelezee jinsi ilivyokuwa kipindi wewe haupo. Mimi sio kichaa na wala mimi sio chizi.
Sio kichaa?
Mimi sio kichaa na wala sio chizi.
Sawa, kama we sio kichaa na we sio chizi, kwa nini uko katika hali hii?
Ni maigizo tu nafanya ili watu waelewe na waamini hivyo.
Okay, sawa. Ni maigizo ambayo unafanya ili watu waelewe na waamini yani ni hivyo, yani sababu ni ipi? Yani faida ni ipi hasa?
Ni msala mkubwa, tena ni msala mkubwa. Unajua ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi.
Zakayo, nadhani unamtambua shemeji yako yule nilokuwa nikiishi naye, niliyompata kile kipindi ambacho wewe ukiwa unauza matunda,
Hata vipi mwanangu?
Ah, brother Tom.
Eh, ni aje?
Karibu bwana.
Fresh biashara vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Mambo yanakwenda?
Aisee, mdogo mdogo bwana. Ah, mshukuru Mungu.
Naambia mwanangu, fanya mtafuta mchanganyiko mwanangu sasa.
Ah.
Moyo kidogo hapa.
Sasa afanye kitu kimoja.
Eh.
Kuna hizi plate mbili zina order alafu moja kutume umetulia hapo hivi mwanangu.
Ongeza basi nzuri mwanangu ilotulia sasa.
Haina shida.
Nakujua wewe nakubalia mwanangu.
Siwaze. Hapo leo na mzigo mpya brother.
Mia mia. Na mimi nimekubali mwanangu.
Kitu kimetulia.
Hiki je kingine au?
Ah. Kama kawaida hapa na kuwepo na kule tena na kuwepo.
Ah, mia mia. Fanya hiyo.
Sana.
Pamoja.
na nadhani unatambua vizuri fika kila jema na kila cha thamani nilivyokuwa nikimgharamikia kwa wakati na kwa muda mustahiki.
Naomba stiki mwanangu.
Unakumbuka vizuri sana nilivyompeleka shule, nikamsomesha kwa gharama zangu, kwa kila jitihada, kwa kila mali, mpaka akafikia hatua ya kuhitimu, kupata kazi, mpaka kufikia hatua ya kufanya kazi ofisi za madini.
Mwanangu kitambo kishenzi.
Ah. Wewe bwana unapotea potea mara nyingi.
Unajua tena mishe. Mara huku mara huku.
Au vipi? Ila bwana sio mbaya kwa sababu mara moja moja unanikumbuka, unakuja kwa jamaa yako kama hivi.
Jamaa kwa kitambo, si unajua tena? Eh. Imetulia hiyo.
Parachichi umekuwekea au bado?
Bado sijaweka.
Brother J, umesikiaje kazi ya leo?
Eh, mwanangu mnyama mwingi.
Umetulia?
Yaani mnyama ni mwingi.
Ukiyamaliza utakuwa
Kaka, habari?
salama, karibu.
Asante. Nipatie ndizi zilizoiva vizuri za 500.
Okay, basi sawa, haina shida. Karibu tena.
Asante.
Ulikuwa bega bega kwa bega na mimi, ukanipeleka sehemu mbalimbali, sehemu za hatari. Hiyo yote tu ni ajili ya mimi nipate mali. Leo hii Hichi nilichokuambia huwezi ukaamini. Ninachomaanisha yule mwanamke siko naye, yani hatuko naye. Na sio tu hatuko naye kwamba eti nimeachana naye, yani namaanisha ameshakufa, hayuko tena katika mgongo huu wa dunia wa ardhi.
Zakayo.
Niambie.
Chombo hicho.
Yupi?
Si imetoka, si mteja.
Unamsemea yule dada aliyetoka kununua matunda hapa?
Sijui mnafahamiana.
Chuse. Angalia rafiki yangu. Yaani wewe hakuna sketi inayokupita. Kuna ukimwi kaka. Unafahamu?
Nisikilize Zakayo, sawa? Yaani Kisucha ni nimemuelewa.
Umemuelewa?
Kinyama yani.
Kwa umempenda tayari sasa hivi.
Chana, hiyo ngoma nimeielewa.
Haya bwana. Mimi nakukubali. Hujawahi kushindwa kitu. Hujawahi kushindwa kitu.
Hebu unaanzaje labda kimfano nikuulize sasa. Au kaka wewe unafurahi tunavyoishi tunapishana hivi nini kila siku hivi?
Sio kwamba mimi nafurahi, lakini yani wewe kinachonishangaza ni kila wakati yani akipita mwanamke unataka kuwa naye, unataka kuwa naye, wapita nenda.
Ehe. Kisu hicho kaka, kisu hicho unapokuwa unaongea unaangalia kisu hicho. Ehe, afu fanya hivi unajua nini? Oh. Chukulie namba hiyo chombo hiyo. Hebu nichukulie namba hiyo chombo sawa.
Basi sawa, haina shida.
Acha kuleta masiara kweli.
Haya bwana kaka.
Umesikia Zakayo? Zakayo, hii serious hii. Niko serious unajua.
Haina shida.
Niko serious. Shida gani?
Mimi nakubali. Hujawahi kupitwa.
Sasa fanya hivi, nisaidie na stick hapo kamoja. Unajua nikwambie nini Zakayo?
Shika tu hapo.
Oh, vipi tena toroli langu mwanangu, inakuwaje tena?
Bwana mnakuwaga kama hamnazo sawa.
Kwani wewe
Sikia, unajua vipi
hebu tulia basi mwanangu. Inatakiwa ujue hapa tunachota kwa zamu. Vipi mbona uko resi hivyo?
unajua unataka kunipanda kichwani sawa?
Ni upande kichwani wapi?
Unataka kunipanda kichwani sawa?
Kwani hujui kama hapa tunachota?
Mimi unajua unataka kuniharibia siku wewe sawa?
Inabidi utulie, achana siku siku kitu gani mwanangu, wewe mwenyewe unajua.
Nimeshakwambia mwanangu mimi na oda zaidi ya kituo cha polisi, vipi na wewe?
Unaoda wapi? Mimi mwenyewe naoda hapa, lazima tuchoke. Unajifanya uelewi nini sasa? Hapa tunachota kwa foreni. Oa we. Tusichukuliane simple unajua.
Oh mwanangu sawa, oh sogeza basi huko.
Mwanangu bwana unanirusha, alafu unajua kabisa kila mtu anachota kwa zamu, alafu wewe unakuja resi. Unakujaje resi mwanangu?
Hapo mbona unakuwa kama hamnazo mwanangu.
Oa mwanangu wewe, mimi nitatupa hata madumu yangu unajua.
Vipi mwanangu, vipi na wewe baba?
Vipi?
Ah, hapo mwanangu.
Nisikilize mwanangu, si umemkuta huyu lakini.
Hapa unajua kabisa
Wewe si umemkuta huyu?
tunachota maji kwa zamu, alafu huyu
Kwa mwanangu nimekuachia hela yangu hapo mwanangu, yani
Tunaenda kwa foleni babu, vipi?
mwanangu analeta vitu ambavyo sielewi. Oa tulia basi.
wewe mwanangu vipi ananiharibia siku mwanangu vipi huyu?
Bro, huyu jamaa anajua kabisa hapa tunachota kwa zamu, alafu anakuja resi.
Oh, umesikia mwanangu wewe? Tulia basi.
Ndio nini sasa?
Shida nini? Kwa mwanangu vipi unamkazia sana nani?
Sio namkazia, si umemkuta huyu?
Wewe wewe nishakuona unanikazia sana.
Wewe mwenyewe nakuonaga tu unanipimia, alafu kwani haujui kama tunachota kwa foleni?
Alafu mwanangu opie, unajua mwanangu unajua nini? Unajua mwanangu ueleweki jamangu.
Haujui kama tunachota kwa foleni?
Alafu dogo songei na wewe sawa?
Ina maana hujui sheria hapa jamangu. Owe kausha, hii ni foreni sawa.
Dogo wewe.
Elekeza ama kuna kuja juu. Njoo.
Oh dogo songei na wewe dogo.
Hii mwanangu ni moja moja, kila mmoja anakimbilia 200 200. Sikia.
Dogo songei na wewe sawa?
Sio kwamba unanikazia mimi, sikia.
Dogo usinipandishie kibesi.
Hapa tunakuja kwa foreni.
Oh, pisha basi dogo.
Oh, usije juu jamangu, wewe sio bondia sawa. Tutakutania juu jamangu. Hapa ni foreni.
Hapo operator.
Kila mmoja anakimbilia 200 200 hiyo. Sawa. So unakaza wanajikoza bondia.
Afu mwanangu vipi? Mbona mnanikazia madogo vipi?
Kukazia.
Nategemea ndugu yangu, machache ambayo nitaweza kukueleza uyashikilie. Zakayo, na imani utajua mengi.
Samahani mzee wangu, nilikuwa nimekusahau bwana. Umesema nikupatie nini?
Ndizi za 500 baba.
Za shilingi ngapi?
Asante.
Okay, sawa, haina shida. Karibu tena. Huru wa huyo. Furahishaga bwana huyu jamaa. Yaani anapendaga tu ndizi, hakuna kitu kingine anapendaga kutumia.
Bro, zatoka asubuhi.
Safi, vipi?
Sio poa. Yaani huwezi kuamini wewe jamani mtuma mzigo. Yaani mpaka sasa hivi hajafikisha mzigo. Yaani sijui ananichukuliaje yani.
Hajafikisha mzigo? Hivi Manamba, na huyo jamaa yako ambaye unamtumia kila siku kwenye mizigo, ni kwa nini ni msumbufu? Ni kwa nini msumbufu kupitiliza? Kumbuka hii ni kazi, angalia kibanda hakina chochote kile. Kama kazi imemshinda, tutafute mtu mwingine, sio lazima yeye.
Sikia niwaambie bro. Yaani mimi yule jamaa namudu. Yaani kijani kwake napafahamu. Mpaka nyumbani kwake napafahamu. Yaani nikitoka hapa naenda kwake. Na kuhakikisha nikimkuta kwake. Bro, utakuja kunitoa polisi.
Nisikilize, sipendi michezo kwenye kazi. Nimekuacha kule ufanye kazi. Sawa? Na mzigo unahitajika. Sikia, acha michezo na kazi. Sawa? Acha michezo na kazi. Hebu nisubiri kwanza mara moja. Wewe dada,
Mimi naenda.
Sawa, nenda tutaona. Wewe dada. Samani. Dada samani. Wewe ndio ulikuja kununua matunda jana hapa jioni?
Ndio, ni mimi.
Okay, sawa. Samani, naomba nisaidie namba yako ya simu.
Sina simu.
Ah, dada. Simu si hapo unayo.
Simu ya dada yangu.
Dada, tafadhali nipatie namba yako ya simu.
Simu ya dada yangu, sio simu yangu.
Samahani mama. Njoo mama, samahani, samahani bwana. Njoo mama. Samahani, samahani, lakini najua unawahi, samahani lakini samahani mama, njoo. Ah, mambo vipi?
Safi vipi?
Fresh lakini.
Safi.
Ah, samahani. Ah, mimi naitwa Chuse, sijui mwenzangu unaitwa nani.
Kendi.
Ah, samahani, najua kama nitakuwa nakuharibia muda wako eti. Lakini naomba unisamehe, sawa? Ilikuwa juzi uliingia, tulikutana sehemu fulani hivi kwenye kijiwe cha matunda, palikuwa kwa jamaa yangu. Nahisi kama hutojali, kama nahisi ulikuwa uko makini kama zani kama uliniona. Kwa hiyo yani toka siku hiyo nilikuwa najiuliza nitakutana na wewe wapi? Nitapataje mawasiliano na wewe? Kwa hiyo imekuwa kama bahati leo kukutana na wewe.
Sasa kama kuna kitu unataka kuniambia, kwa nini usiniambie?
Kwa kweli mimi siwezi kuwa na situation nyingi. Yaani ninachotaka kukuambia hapa, kweli mimi tokea siku nilitokea kukuelewa kinoma. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa naomba ulipokee hilo swala, yani unielewe lakini kiufupi.
Lipi sasa?
Nilikuwa nahitaji tuwasiliane kiundani zaidi. Kwa hiyo sio kuwa na stress nyingi. Kwa naomba uniandikie hata namba yako basi ya simu. Kama hutojali lakini.
Namba yangu.
Basi samahani lakini.
Wewe kaka, kwani wewe ni kiziwi? Nimekwambia nawahi nyumbani.
Najua una haraka, samahani lakini. Kwa hiyo mwisho wa kupigia saa ngapi?
Muda wote tu nipigie, nipo free.
Kwa hata kwa gani kwa kweli?